Wapendwa wangu, na karibu sana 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 kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija, na kwenye channel hii tunaongelea mambo yote yanayohusu maisha, yanayohusu maendeleo, yanayohusu mafanikio. Ninakukaribisha sana na asante kwa kuamua kukliki kutazama hii video. Asante sana kwa support ya wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, na wewe ambaye bado, ninakushauri baada ya kuitazama video hii mpaka mwisho uweze kusubscribe pia. Ninawashukuru sana, na moja kwa moja bila kupoteza wasaa, ninaomba tuende tukaongelee kile ambacho nimeandaa kukizungumzia kwenye video ya leo. Nataka tuzungumzie kuhusiana na idea ya kuongeza kipato ambayo utaweza kuifanya katika biashara za majengo. Idea ya kuongeza kipato ambayo unaweza kuifanya kupitia biashara za majengo. Mojawapo ya kitu ambacho ni cha thamani kabisa ni majengo, kwa sababu ardhi mara zote huwa inapanda thamani yake, mara nyingi huwa haishuki. Na nimewahi kuzungumzia umuhimu wa kuwekeza kwenye ardhi kwenye mojawapo ya video hapa, ukitizama unaweza ukajifunza zaidi. Lakini kwenye video ya leo nataka tuzungumzie biashara ambazo unaweza ukafanya uwekezaji wako na zikakuletea mafanikio makubwa kwenye upande wa uwekezaji wa majengo. By the way guys, very soon nitatoa kitabu changu cha 4 ambacho kitakuwa kinazungumzia hizi idea mbalimbali za aina za biashara ambazo unaweza kuzifanya, aina ya uwekezaji ambao unaweza kuufanya, kwa sababu mara nyingine mtu anaweza kuwa anao mtaji lakini hajui afanye kitu gani ambacho kitakuwa labda ni bora zaidi, ambacho kitamlipa zaidi na ambacho atakuwa anakifurahia au ambacho anaweza akakifanya kwa mafanikio. Kwa sababu kuna mtu mwingine, pamoja na kwamba wapo watu wengine wanaofanya kilimo na kinawalipa, lakini kuna mtu mwingine anakuambia kamwe mimi siko interested na kufanya issue za kilimo, labda mimi niko interested tu na kuhakikisha kwamba mazao mkulima atalima huko, akipata hasara akifanyaje, akishavuna mimi ndo nakusanya yale mazao nauza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu anayo namna ambayo anaona yeye ndo inamfaa zaidi katika kufanya uwekezaji, lakini katika kutafuta kipato ambacho ni cha ziada. Kwa hiyo tuongelee aina za uwekezaji kwenye upande wa majengo ambazo unaweza ukaamua ukazifanya aidha kwa pesa ambayo uko nayo keshi, ama kwa kuomba mkopo na ukaweza kufanikiwa kuanzisha biashara moja ama uwekezaji mmoja ambao ukakuwezesha kujizalisha, kuweza kuwekeza tena na kujitanua katika uwekezaji wa aina hiyo ambao utakuwa umeuchagua. Biashara ya kwanza kwenye majengo, unaweza kuamua kujenga nyumba ya kupangisha. Unapangisha watu kwa ajili ya kuishi. So wapo watu wengi sana ambao wanaishi kwa kodi wanazolipwa. Hawaoni hata ulazima wa kufanya kazi actively, kwamba lazima aajiriwe ama lazima ajiajiri awe na biashara, yani kuhangaikia ile hela ya kila siku, kwa sababu aliwekeza kipindi ambacho alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, alikuwa na mapato ya kuweza kufanya huo uwekezaji. Kwa hiyo imefika muda sasa pesa inaingia tu, kwa sababu kama nyumba tayari unayo, mpangaji umempangisha, ni lazima kila mwezi atalazimika kukulipa kodi. Anapokulipa kodi na wewe mapato yako yameingia. Kama ilivyo biashara zingine zozote, haziwezi zikakosa changamoto. Hata kwenye biashara ya kupangisha watu ziko changamoto zake, kwa sababu kuna baadhi ya wapangaji ambao ni wakorofi. Kuna wale ambao hawataki kulipa kwa wakati, mpaka msumbuane kila ikifika muda wa kulipa, mpaka wewe mwenye nyumba umtafute kwanza, kana kwamba yeye hana habari kwamba anatakiwa kulipa na kadhalika. Na usipokuwa na uvumilivu, kila siku utakuwa unawapa watu notisi katika huo upangaji. Kila siku utajikuta unabadilisha wapangaji, lakini unakuta lazima tu changamoto utakutana nazo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko perfect ukasema kwamba yani hakina changamoto za aina yoyote, iwe ni kazi za kuajiriwa, iwe ni kazi za kujiajiri, iwe ni biashara, iwe ni chochote kile ambacho utaamua kukifanya, hakikosi changamoto. Kwa hiyo ni kupima changamoto ziko kiasi gani, namna gani naweza kuzitatua, na wewe sasa kuhakikisha kwamba unaamua kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo nyumba za kupangisha kiukweli, ukiwa umeweza kufanya uwekezaji kwenye nyumba za kupangisha, utajikuta unaishi maisha ambayo ni ya utulivu, hayana stress ya pesa, kwa sababu hakuna siku itakayokuja kutokea, hata maendeleo yapatikane kiasi gani, kwamba atakosekana mpangaji wa kupangisha nyumba ambaye ni atahitaji kuishi kwenye nyumba ya upangaji, kwamba ifike mahali kabisa sasa watu wamepata maendeleo kupita kiasi kwamba hakuna mtu anayehitaji nyumba ya kupanga. Ni kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo katika biashara hii utakachohitaji ni kuhakikisha tu kwamba ile pesa unaopata kama kodi uweze kuwa unafanya repair kidogo kidogo nyumba pale anapotoka mpangaji mmoja, kama mliweka kwenye terms kwamba akiwa amefanya uharibifu mkubwa kwenye terms za mkataba kwamba akiwa amefanya uharibifu mkubwa basi atatakiwa afanye marekebisho yeye mwenyewe kabla ya kutoka kwenye nyumba, basi utakuwa umepata wepesi. Lakini kama haujaweka terms za aina hiyo, basi anapotoka mpangaji mmoja kabla hajaingia mwingine, jaribu kuona namna ambayo unaweza kufanya marekebisho, na hivyo ndivyo ambavyo utaweza kutunza nyumba yako ikadumu kwa muda mrefu, ikawa nzuri kwa muda mrefu, lakini pia ukajikuta unaweza kupata pango ambalo ni gharama ile ya pango ikawa ni nzuri zaidi kuliko ukiiacha nyumba ikiwa chakavu chakavu. Nyumba inaweza kuwa kubwa ya kutosha, lakini ukawa unapata kiasi cha chini kwa sababu umeiachia nyumba ikawa chakavu chakavu, nje na ndani. Kwa hiyo inashusha thamani halisi ya nyumba, lakini pia utaifanya ichoke na kukongoroka haraka. Kwa hiyo jaribu kuitunza tunza, usitumie ile pesa yote unaopata katika matumizi yako binafsi. Jaribu kutenga kwa kiasi fulani pembeni kwa ajili ya kufanya maintenance ya nyumba. Idea nyingine ambayo unaweza kuifanyia kazi kwenye uwekezaji wa majengo ni kujenga nyumba ya kulala wageni. Nyumba ya kulala wageni ukilinganisha na nyumba za kupangisha, kwa kweli inalipa pengine vizuri zaidi kuliko nyumba za kupanga watu wanaoishi, kwa sababu ile pesa ambayo mtu anaipata kwenye nyumba ya kupangisha kwa mwezi, unaweza ukajikuta labda unaipata kwa wiki na kadhalika, kutegemeana pia na hii nyumba ya kulala wageni umeiweka mahali gani, kwa sababu nyumba za kulala wageni watu wanaingia kila siku na kutoka. Lakini vile vile nyumba ya kulala wageni uwekezaji wake inabidi unahitaji nguvu zaidi kuliko nyumba ya kawaida ya kupangisha, kwa sababu kila chumba pengine labda kitahitaji kuwa self, utahitaji kuweka vitanda, pengine utahitaji kuweka televisheni, pengine utahitaji kuweka kiti na meza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeza gharama, lakini ni uwekezaji ambao unalipa, na mwisho wa siku wageni na wenyeji wanaohitaji hizo nyumba za kulala wageni hawawezi pia wakakosekana, kutegemeana tu na location ambayo hii nyumba yako ya kulala wageni umeiweka. Kwa hiyo ni idea ya pili na unaweza ukaifanyia kazi. Kitu kikubwa katika kuhakikisha unatengeneza faida kwenye aina hii ya uwekezaji ni kuhakikisha una usimamizi mzuri, hauibiwi, kwa sababu kama haukai pale ni rahisi mtu kukwambia leo tumepata wateja wawili, kumbe wameingia 10 na vitu kama hivyo. Sasa hivi teknolojia imekuwa, unaweza kuwekeza katika CCTV camera ama hizi kamera ambazo zinaweza kuonyesha wageni wanaoingia na kutoka, lakini pia kwa issue za kiusalama inasaidia zaidi. Kwa hiyo ikakusaidia kuweza kufuatilia biashara yako namna inavyoenda na kuepuka wafanyakazi ambao ni wadanganyifu ambao wanaweza kuwa wanakuibia mapato yako halali ambayo ulipaswa kuyapata kupitia uwekezaji ulioufanya. Kwa hiyo nyumba ya kulala wageni iweke katika standard nzuri, hakikisha wahudumu umewapa training ya huduma kwa wateja, usafi uhakikishe unazingatiwa kuanzia mazingira mpaka zile shuka, mataulo na vitu vyote ambavyo mgeni atavitumia, lazima uhakikishe vile viko katika usafi na viwango vya hali ya juu, ili mtu kweli aweze kujisikia yuko salama katika ile nyumba katika kipindi ambacho atakuwa anapatumia pale mahali. Kwa Kwa ni uwekezaji mzuri na uwekezaji ambao una faida nzuri. Lakini uwekezaji mwingine ni wa frame au majengo ya frame za biashara. Tumezoea kuita frame. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya idea nyingine ya uwekezaji katika upande wa majengo, na ni idea moja ambayo inalipa sana ukipata location nzuri. Kwa sababu kwanza uwekezaji wake kwa maana ya gharama utakazozitumia kujenga frame zako hautakuwa mkubwa kama ukilinganisha na mtu ambaye anajenga nyumba ya kuishi au mtu ambaye anajenga nyumba ya kulala wageni. Uwekezaji wa kwenye frame ni mdogo, kuta zinaunganika, frame inakaa tu hivi, itahitaji tu kuta ngapi? Tatu pamoja na mbele ambapo utaweka milango ya design ambayo wewe utaamua. Kutakuwa kuna roofing juu, labda utaweka na vyoo kadhaa kutegemeana na wingi wa frame zilizopo. Na mwisho wa siku unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hakuna gharama kubwa sana katika ujenzi wake, lakini return yake, yani kukulipa kwake kuko kwa kiwango cha juu, na hasa frame zikiwa ziko katika eneo ambalo kuna mzunguko mkubwa wa watu, ambapo mfanyabiashara anajua akikodisha mahali hapo ana uhakika wa kuweza kupata wateja wengi katika biashara yake. Na ndivyo ambavyo utaweza kupanga kiwango kikubwa katika kiwango kikubwa cha kodi katika hilo eneo lako. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba unapata eneo ambalo ni zuri la kimkakati, la kibiashara, lina mzunguko mkubwa wa watu, lakini kuhakikisha kwamba unaandikishana vizuri na hao watu wako, unafuatilia mikataba yako, kwa sababu utakuwa pengine una wapangaji wengi kwa wakati mmoja ambao unadili nao. Labda umetengeneza frame 10, labda 12 au hata 20 au zaidi katika hilo eneo. Kwa hiyo lazima kila mmoja unakuta huyu kaingia mwezi huu, huyu kaingia mwezi huu. Kwa hiyo lazima utengeneze system nzuri ya ufuatiliaji wa kujua kwamba huyu ameingia kipindi fulani na kodi yake itaisha kipindi fulani, nijue ataendelea au anaachia frame, nianze kama anaachia nianze kuitangaza na kadhalika. Na uzuri wa hizi frame zikiwa ziko katika location nzuri, unaweza ukaanza kupata hata pesa ya kumalizia kuzijenga kama ndo unaanza kuzijenga kutoka kwa wapangaji, kwa sababu mara nyingi watu wanavizia kuwahi sehemu ambazo zina potential kubwa ya biashara. Kwa akiona umeanza kujenga tayari utakuta watu wamejiwahi, wengine wanaanza kulipa kabisa kodi ili kureserve zile frame kwamba zikiisha asikose nafasi. Kwa katika zile kodi ambazo unaweza kuanza kuzipokea hizo hizo zikakusaidia kuweza kukamilisha mradi wako na kuweza kuanza kuingiza wateja kwa ajili ya kuanza kufanya biashara zao. Kwa hiyo hii ni idea ya tatu, lakini idea ya nne ambayo unaweza ukaifanyia kazi ni ya kujenga ukumbi wa shughuli mbalimbali, sherehe, conferences mbalimbali, mikutano na kadhalika. Ni idea moja nzuri sana kwa sababu sherehe hazijawahi kuisha kwenye nchi yetu, yani ni utamaduni wetu kucelebrate matukio mbalimbali ya kimaisha. Ndoa ni nyingi mno katika nchi yetu, mikoa karibu yote ndoa zinafungwa, sherehe mbalimbali zinafanyika na kadhalika. Lakini pia hata mikutano, watu wanafanya mikutano ya aina mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa una ukumbi wa sherehe ama ukumbi wa shughuli mbalimbali, ni uwekezaji mmoja mzuri sana ambao kamwe hautakaa ukose wateja. Cha muhimu pia katika hili ni kuhakikisha umejiweka katika location ambayo ni nzuri, location ambayo inafikika, location ambayo utakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya nje na mazingira ya ndani. Tengeneza ukumbi wako uwe wa kisasa, uwe nadhifu, lakini hakikisha huduma unaoitoa ni nzuri. Lakini pia katika hiyo huduma hakikisha maeneo ya watu kwenda kujihifadhi, kwa maana ya Kiswahili na cha staha hapo sio ni kipi, lakini washrooms kwa Kiingereza tuseme, maeneo ambapo wanaume wanakwenda kutengeneza vizuri tai na wanawake wanakwenda kuongeza poda kidogo kwenye ngozi zao. Hakikisha maeneo hayo yanakuwa ni masafi.
Kwa sababu watu wengi wanakwama hapo. Unapokuwa siku hiyo una shughuli, manake watu watakuwa wengi sana. Matumizi ya hayo maeneo yanakuwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ukitaka wewe uende a step ahead, hakikisha unakuwa na mhudumu mmoja au wawili ambao kila wakati wanapita katika kurekebisha na kuweka sawa hayo maeneo. Yaani mtu akiingia aweze kuona ni pasafi muda mwingi. Jengo linaweza likawa ni zuri sana, lakini watu wanasahau hayo maeneo ambayo ni maeneo very very sensitive. Kama yasipozingatiwa, basi yanaharibu ule ubora wa ukumbi na huduma zingine zote za ule ukumbi zinaonekana hazina maana, kwa sababu yale maeneo watu wameshindwa kuyajali na kuyashughulikia inavyopasa. Kwa hiyo wewe ukitaka kujiongeza, watu waende wakikuzungumza vizuri, basi mojawapo ya eneo la kufanyia kazi ni hili. So hizo ni kumbi za sherehe, lakini idea nyingine ni kutengeneza maofisi. Kutengeneza maofisi. Kuna frame za biashara, lakini kuna majengo ya ofisi ambayo yanaweza yakawa ni makubwa zaidi, yako designed kinamna tofauti, zinapishana. Kwa unaweza kuamua kujenga jengo lako, lakini ukawa umelidesign kwa namna ya kwamba unataka hapo ziwepo ofisi. Kwa hiyo kwenye upande wa majengo, hiyo ni idea nyingine, na inalipa vizuri tu, kwa sababu watu wakiwa wameshakaa hapo, ni ofisi yao, wana shughuli zao, basi uhakika mara nyingi wa kuweza kulipa kodi zao kutokana na shughuli wanazozifanya unakuwa ni mkubwa. Na idea ya mwisho ambayo ni ya sita, lakini unaweza kuniongezea pia mawazo hapo ili wote tuweze kufaidika, ni ya kujenga hoteli. Hoteli na nyumba ya kulala wageni ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaweza kujiamua kujenga hoteli ukawa una provide sehemu za watu kulala, lakini umeongeza hapo na swimming pool, umeongeza hapo na huduma za chakula, umeongeza hapo labda na sehemu za watoto kucheza na kadhalika. Kwa hiyo ikawa ni sehemu ambayo watu wakija sio wale wa kutaka kulala peke yake, bali ni wale watu ambao hata wanahitaji chakula watapata, wanahitaji kuogelea na familia na watoto wataweza kuogelea, wanahitaji si huduma gani, unaweza kuexpand kulingana na ukubwa wa hoteli yako. Kuna baadhi ya hoteli zina hadi huduma za massage, huduma za saluni kwa maana ya spa na kadhalika. Kwa hiyo ni wewe na namna ambavyo unataka kufanya kwa ukubwa ama kwa uchache kulingana na uwezo ulionao. So kwa leo ideas ni hizi kwenye upande wa kuwekeza kwenye majengo. Ninaamini kwamba kuna kitu kizuri ambacho utakuwa umetoka nacho, ambacho umejifunza, ambacho unaweza kwenda kukifanyia kazi na kikakulipa, kikakuongezea mapato katika maisha yako. Ndugu zangu, umaskini ni mbaya sana, na kwa vyovyote vile tunatakiwa tuhangaike kila itwapo leo kupambana na kuutokomeza umaskini. Kwa hiyo hizi idea ambazo naendelea kushare ni za kutusaidia pia kujitoa katika umaskini, au hata kama sio umaskini, lakini kuboresha maisha kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ninakushukuru sana mpendwa wangu kwa kuamua kusikiliza hii video mpaka hapa mwisho. Mungu akubariki, na nakukumbusha tena, kama hauja subscribe tafadhali subscribe. Kama hauja like hii video mpaka sasa hivi, naomba ui like, na mpaka wakati mwingine tena, siku zote mimi nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama.